Hapa ndio siku gariba na mbogi. Like hiyo video na comment. Pia subscribe kwa huja subscribe.
Bana, it's free.
Msee, si ndio hiyo sasa.
Aha.
Rada.
Fita inakuaje?
Ah, mimi niko sawa.
Hapo sawa.
Manze jo, naona kuna dem fulani ameamulia Samidoh.
Aha, nimecheki.
Wanasema jo wakipiga tua huko hivo kuna vile alimnajisi.
Aha. A woman.
A woman manze jo.
Hajasema jina, hatujajua jina ni nani.
Tena amesema a woman was accusing Samidoh.
So tutasema ni allegations ama accusations, yeah.
The allegations.
So
So I think zinaweza tu kuwa confirmed. If Samidoh ataenda US na arudi, then ni allegations peke yake.
yeah, sijaribu.
Lakini sasa hiyo ndio kitu tricky.
Yeye ndo anajua anyway, kama ako innocent unaingia pale bila pressure.
But sasa ukuwa star kama yeye, unachikingi saa zingine akiperform mademu anakam kwa stage.
Yeah. By the way, kitu moja hunishangaza cause nimekuwa nikisikia hizi story za even footballers. Recently kumekuwa story ya Achraf Hakimi.
Yeah, by the way.
Kuna huu jamaa anaitwaji Partey
Ndio kuna boy fulani Mwafrican.
wa Arsenali, but ame transfer, ameenda club fulani, I think Villarreal. So, tulipiga story yake. Yeah, and so many others. Kwa nini, like, we ni star hivyo, how do you rape a woman?
But unajua ni accusation.
Yeah.
Ni accusation, mimi ni star. Lakini ni accusation.
So wewe hufanya kuwekelewa.
Unaona kama ule boy wa Man City.
Yeah.
Alikuwa anaitwa nani? But then hadi kulikuwa na tape. Sasa sema cheki na ni mtu ana nini ananajisiwa.
'Cause yeah, it doesn't make sense. We ni star bana.
Yeah, it makes sense. Mbona niko nimefika this level na ati nahusika na hii stuff? Siaminingi.
Mademu anafaa kuwa tu anajileta.
Yeah.
So yeah.
So I think sasa ni intention mbona amejileta. Unaona? So Samidoh maybe inaweza kuwa ni
Ama tu yeah, inakuwaga tu ni kumframe ndio blackmailing, kitu kama hiyo, right?
utoboke. Yeah. So maybe Samidoh inaweza kuwa pia ni
Yeah. Yes, Samidoh ni star, sioni kama anaweza fanya ufala kama hiyo.
alipewa tu roho safi, lakini dema maybe akamblutik dema mkajam.
Unajua sasa America waga strict sana na vitu kama hizo.
Na wataamini mdema akisema ni hivi before ujiprove.
Yeah, of course.
Ay, utakuwa umesukumwa.
Of course kila mtu husikiza dem.
So hapo hivyo sijui.
So hiyo hata dem akuja hapa akuambie nimefanya hivi, si utamwamini?
Yeah. So unacheki sasa due to that sasa inakaa ni kama maybe wataamini after some investigation ndio tutajua ukweli sasa.
Aha. Yeah.
So until tujue ni wapi place ni wapi sasa, ma CCTV manini, ndio sasa tuseme huyu ni mtu amekidnapiwa ama si amejipeleka willingly. Yeah. Hey, achana na star bana.
Yeah, na again, for kuna kwaga tu na hiyo consent. Huwezi.
Huwezi. Place tumepatana kwa club, before tutoke kwa club hadi kwa keja.
Yeah. Na kumtoa.
Kuna hii time yote tunaweza change mind. Either ni changeable change mind.
Ushaona hiyo meme ya kutaka kujua mademu ako na nguvu, jaribu kumtoa. Kuna meme fulani hapo hivyo waga tu like
Ujaribu kumtoa nini bra?
as chorea, but yeah, it's not easy kwenda ku yeah.
Yes, not easy. Na ni ngumu sana umeenda huko kuperform kuinvolve na stuff kama hizo.
Yeah.
Na hapa ndipo unakulia ziwezi.
Unless wamemgang rape akiwa wasee wengi, but msee mmoja.
So hapo naona maybe tutacheki vile kutaenda with investigations. But nashuku sana ni ngumu sana kuwa involved na hiyo stuff. Si mama wake pia kwa huko. Na naonanga wanapiga mapicha so wako sawa.
Yeah. Hata si mmoja.
Na pia huyu mwingine pia ulicheki pia akisema ama senate oh,
Huyo mwingine pia Hata si huyu
ama VVIP P tena sidhani Samidoh ni star.
Samidoh ni star bana.
Ni ngumu kuwa involved.
Kwanza anawakataa. Wanakuja kwa stage akiperform anarusha tu.
Kuna vile venye pia ukiwa star huwezi kubali tu. Lazima ama maybe ni expectations after ume hook up na star, una expect nini?
Yeah.
Una expect a reach out. Na unapata yeye amepiga tua na akarudi huko hivyo mtaa kupiga nini zake.
Yeah, na anakosa.
So unaamua ndio upate attention yake, acha nilete hii story.
Yeah. Something like that. Yeah.
Sasa chiki story inaweza kuwa ni ngori jo.
Yeah.
Unaweza sema acha niingie, test the waters, niingie wakubali. Before utoke hapo umesukuma mwaka na ma investigation.
Yeah, jua mademu fikiria na emotions. Za kwa tu alikuwa tu amejama akasema huyu atanijua, na ile tu kimchezo
Hiyo ni aka make the report. So Hope tutajua ukweli anyway.
akaripoti.
Na ma investigation na nini na nini.
Yeah.
Mzee, alafu umeona Jubaland Forces jo wameanza kukanukisha jo mtaa.
Man, imekuwa tu noma.
Na Gachagua walisema half of Mandera is occupied by Juba forces.
Na huyu msee Rivo tu alitoka juu man, kama angekuwa kwa gava sasa hatungekuwa tunajua Jubaland ni nini.
Hata hatungekuwa tunajua hizo story. Hatungejua hata wako huko.
So wale
Si tungedhani ni Al-Shabaab, kumbe hata ni forces, ni military mzima.
bana.
Manze umecheki hiyo vida wakiwa kwa kigrao fulani wana march. Manze wako na freedom.
Nimekuwa tu nikigoogle story yao vile nilisikia. Nimekutana na kuna shule moja pale Mandera wamepigwa na RPG. Wale wana watch Afro wanajua RPG ni nini, ni rocket propelled grenade.
Kroboshta. RPG Kroboshta. Manze
Yeah, so imetandika shule bana.
ilipiga shule. Shit.
So kumekuwa na hiyo fight ya Somali forces na Jubaland forces. So wale wajui Jubaland ni a small autonomous states yenye iko South Somali. So wamekuwa wakijirule, wako na hiyo ideology ya to be federal, like yeah, or free state wajigovern.
A free state.
So yeah, wamekuwa na issues zinaitwa constitutional disputes na Somali.
Ah, so Somali taki kuachilia.
Yeah, itai kuwaachilia. So but kuna tukicheki leader wao pia hapo amekwamilia hapo, so ikakuwa tu na ako na kikosi, yeah, ako na military yenye iko na it's headed by Lieutenant,
Yeah, kona military. Ah.
yeah, mse ako na hiyo rangi ya lieutenant.
So manze jo amekanukisha.
Yeah.
Gachagua alikuja akasema wako huko. Unajua mara kwanza hata tuko tunamwamini.
Yeah.
Until saa videos na governor akakuja kusema.
So walifikaje?
I think vile walifika huko wanasema kuna mse wanatafuta.
Yeah.
Amehepa kutoka huko Somali.
Ameingia Mandera.
Ameingia Mandera hapo. For almost a month amekuwa kijibamba kwa hoteli fulani.
Yeah, by the way, vita imekuwa hizi disputes zimekuwa for 8 months. Started December 2024. So yeah, zimekuwa wakipigana huko.
Zimekuwa Somalia huko.
Kuna vile inasemekana both the Somali and this Jubaland wako na, kuna wase wanawafund pia, Somali iko na wase wanawafund.
Ay, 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 ay.
Yeah, so
Manze hiyo saa ndio ngori.
yeah,
Juu both sides mnafundiwa na weapons saa ziko.
exactly. So ni kunyoroshana.
So walikuja kutafuta huo msee huko Mandera.
Aha.
Na manze place wanaishi ni kwa police station, niko guarded na KDF. Na Kasongo anajifanya juu hiyo story. Cheki ni saa Gachagua ndio alikuja akasema ni aje half of Mandera iko occupied by Juba forces. Na kidogo kidogo governor akatokea akasema the same thing. Na akasema jo national government tusaidieni manze. Juu watu hata mnawa protect, sisi tunataka watoke.
Yeah. So hizo shule huko watu wanaenda ama zimefunga?
Azizi, sio kama hiyo moja ilipigwa, hamwezi enda, wazazi hawezi kubali, eh.
Bana. Yeah.
Sasa zimedisrupt shule, ma business, hakuna shit inaendelea. So ikakuwa ni aje, si mkuje mtoe hao si.
Yeah, wanafaa kutolewa by the way, juu ukicheki vile war inarudishanga country nyuma, economy si fit.
Aiyo mbaya sana.
It's not something we can wish for. Itapeleka economy nyuma sana.
Na unacheki
So ase kuna vile ako affected. So President Joe, fanya mambo yako.
watoke tu waishie. Ili maybe ashakula zake. Ushaona, ukiona hadi anawapea security.
You never wanaishi kwa police station
Unajua ndio kitu hata shida, wanaishi kwa police station. Hiyo ndio hata ndio shida, unaona.
guarded by wase wetu KDF.
KDF, So ni wase wanajua penye wako, wanajua vile wanaweza watoa.
Yeah, exactly. Yeah.
So nikaona tu kwa flash out na kwambia manze rudini kwenyu juu. Na wachikia hadi Somalia wenyewe washa release statement.
Yeah.
Wakasema gava ya Kenya acheni kuingilia story zetu. Juu pia unaona sijui Kenya iko side gani, but inakaa ni kaa iko side ya Jubaland.
Yeah.
Na cheki pia siku sisi ilikuwa tiko sio Kenya.
Yeah.
Vile wako waliwavuruga.
By the way, sasa ni kitu kama hiyo sasa.
Yeah, ni kitu kaa hiyo.
Ni kama pwani si Kenya. Sasa pwani in this context ndio Jubaland.
Jubaland.
Yeah, then
Na mwezi acha tu country ianze kugawanishwa hivyo, lazima mkanukishe kidogo.
yeah, that's why, yeah.
Yeah, so
The rest of Somalia inapigana na wase.
So achika wame release statement wakasema juu Kenya juu acheni hiyo mchezo mko nao, mna interfere na biz zetu, Na Kenya ujue wakakataa.
Yeah.
Wakasema si hatu interfere na shit. Alafu ndio hii report ikatoka sasa. Na mavideos wako guarded, wako grao wana flex tu. Chiko kimatch. Nikaona kikosi kubwa. Jo rais jo aingilie jo atoe jo manze jo. Kwambia tu KDF agia wase warudi mtaa.
Yeah.
Na unajua wamekamadi na magari na kila kitu. So unaona wakizurura huko pia.
Kama ni deal, call it off.
Kama ni deal, hii pesa pia amekula sana.
Yeah, wase itabidi mrudi kwenu.
Itabidi hapo hivi mnaninukishia. 2027 iko karibu, nitaambia watu nini?
Yeah, man.
Ah, manze ni mbaya jo.
Na ukicheki kuna alikuwa kuna madha fulani, I don't know position yake, alikuwa anadai hata kama ni kuiba lazima tutaibia Ruto kura, lazima arudi.
Hapo. Ah, by the way wa huku hivyo.
No, hizo maeria.
Kuna madha fulani by the way nilikuwa nimecheki ikisema hata kama ni kuiba tutaiba. Manze na hiyo ni mbaya. I think ndio maana walisema tu open borders.
Yeah.
Hii maybe 2027 hii election tunasikia 5 million votes from huko.
Na Gachagua alisema huyu mtu
Huyu.
uliona vile Gladys alifanywa?
Wanga.
Yeah, huu mwingine huu alikuwa anaitwa juu, alikuwa akivurutwa juzi pale parliament.
Oh, sherehe ya nani? Oh, huyu nani? Atango nani? Gloria.
Gloria.
Manze na vile hadi na alikuwa anafanya fanya hivi na
Juzi tu alikuwa abujubuju. Then
Oversudden hadi hawataki kumuona.
kesho wewe huyu msee asiingie pale.
Hatutaki kumuona kwa Senate.
Hatutaki kumuona. I think alikuwa kwa podcast gani?
Mzee ni mbaya sana.
Mike Check kama Obina.
Aliko iko nini na Obina eh.
Akasema ana regret kuimpeach ka nini Riggy G.
Riggy G.
Yeah.
Mzee hiyo ni mbaya. Of impeachment jo Sakaja ni kama wameamua kumwokoa.
Yeah, so jo tukiangalia hiyo story ya Sax jo, sijui nini imetembea, lakini hiyo story imekanyagiwa tu hivyo.
Sims ameguzisha baba kakitu na rais.
Yeah, na vile
I think maybe ni wao walikuwa wanataka kumpush.
ma
Unakula sana. Ah?
MCA wa Nice ndio walikuwa wameitwa State House, wamehold several meetings na ODM kando ya
Eh. Wa UDA kando na wa ODM kando. So
so akaongeleshwa, hatujui vile aliongeleshwa, but wamesikia, wameongeleshwa akasikia, so imebakia story na inasemekana governor ameapologize. Umecheki huyu jamaa alikuwa anapiga.
Gavana ana apologize na hata waste hiyo koti, barabara ziko sawa.
No, you should not apologize to the MCA. Apologize to the people of Nairobi.
Si tunataka kazi, hata usikuje ku apologize.
Watu wa Nairobi ndo walikuvote in, so you need to apologize to them.
Wewe ingia kazi. Manze jo ni mbaya.
So ukiapologize ya ma MCA, we don't know the agreement yenye mmefanya hapo.
Na hata hatuko tunaitisha apology, tulikuwa tunasema ufanye kazi.
Exactly. Yeah, so yeah, kazi ifanyike.
Na kazi ndio tunataka ufanye.
That's what wase wanataka.
What if nani baba na president walikuwa wamewaambia MCA wamsukume kidogo. Maybe anakula sana. Kusema uongezi yetu, MCA si ndio? Over sudden na timu umeita tu mkutano wamekubali. Walikuwa wanasema huyu jamaa ako disconnected, Nairobi sijui nini, garbage.
Yeah. Yeah, Nairobi tu iko vibaya eh.
Sasa hii garbage hazijaokotwa bado, hata mkimuokoa bado iko tu the same.
Yeah. Garbage itabaki pale pale kwa streets. Yeah, man.
So nyinyi it seems kuna interest yenyu mlikuwa mnajiserve na hii impeachment story yote mkiileta.
Yeah.
Unaona? So niko sure hapo kuna do imechange tu mikono. Yeah, na yeye akaretain hapo kazi. Do you think angekuwa impeached angeenda missing for politics?
Ama tucheze tu, hii ni mchezo. I mean tuseme ni mchezo tu.
Yeah, ni mchezo tu, si ndio? Si ndio hiyo?
Yeah.
Ni yao ututobokei haya, mvurugeni.
Yeah, hii ni mchezo kutuonyesha.
Anze hiyo ni mbaya sana.
Yeah.
Hiyo ni mbaya sana. Juu hakuna shit hiyo anadu. Wasema Nairobi ni kuteta tu.
Hakuna kitu ita happen. Yeah.
Mara maji hakuna, sewage.
Yeah.
Yeah. So hizo stuff zote walikuwa wanasema bado haziko rectified hadi saa hizi. Na sasa umesema mtu amuimpeach.
Yeah.
Ndio it makes sense. By the way, na Wakericho na yeye wanasema allegedly ati alitoboka 50M akaokolewa na Senate.
So walipatia Senate.
Wanasema Senate ililipa kitu kama 50M allegedly. Ndio wakamuokoa. Ndio wakaanza kusema MCAs ati unajua walianza kusema voting sijui nini hamku insufficient evidence.
Sufficient. Yeah. Sufficient evidence.
Watu wakaanza kujibu maswali sijui aje. So ni kama alitoboka pia akaamua acha nikule kule kidogo.
Yeah, na sasa utupigisha vipindi vile tulikuwa tunafuata hizo proceedings.
Wao I think wao wana serve interest yao. Hatujali story yenu hapa nje.
It's wrong, man. Yeah.
Sisi tuna serve interest yetu.
Yeah. Na once amekubali kenye tunataka ni hivyo sasa. Hakuna impeachment. Huyu ni msafi kama pamba, arudi kazi. Then ni mbaya. Gachagua ndio tu walikataa jo. Yaani waliamua tu yeye tu aende down hivi. Kama wa kwanza vice president, eh? Hapo hivyo jo. Alafu unacheki Turkana grassroots leaders walikuwa State House, eh?
Turkana. Haya.
Eh, siku hizi ni kama kila daily kuna watu wanaenda. Na wanakuwa by the juzi wa Meru, naona jioni walikuwa na teta. Ni kama basi zilikaa zikawa drop zikaishia.
Na zikaenda.
Mood ikarudi kazi. So hao kutokea wakuwa na mood poa, hawakupata transport. So watu walikuwa wanazua. Plus kuna wase
Na si wangerudi walale State House.
Ai.
Ama maji Yesu anakuanga hapo.
After jioni ikifika ni
Nakumbuka ule msee wa nduthi anasema wamepiga test nini nini, akaambiwa haya enda ungoje pale kwa gate.
Ngoja kwa gate.
Kufika kwa gate anaambiwa na GSU ya buda tembea.
Hapa ni protected zone.
Nangoja nduthi yangu ambe we.
Hey, tembea. Nduthi gani? So nacheki ati walikuwa napewa 10K hawa Meru.
So
Kuna wase walipewa.
kila mtu.
Kuna wase hawakupewa.
Ai, mi ukinipatia 10K hata naenda K Street.
Na pia wakakosa transport. Si ndio nilikuwa nakwambia saa zingine mkiitwa
Sasa nataka transport, nataka basi na niko na 10K. Ai.
sina sema zi hata siendi Meru leo.
Quiver.
Naingia jiji hapo. Kuchafua kuchafua. So hao wase walikuwa wanazua, wengine hawakupewa do plus hawakupata transport ya kurudi.
Yeah.
So saizi nachekia ameleta Turkana grassroots leaders.
Okay.
Hey, it seems by the time anatoka hakuna mtu atakuwa ameenda State House.
Yeah.
Hey, juu kila daily daily kuna leaders.
Sasa wewe ungekuwa mtaa, ungeenda kama grassroots leader.
By the way, mimi ningekuwa naenda kwa hizi zote. Ya thao 2, ya thao 10, do yetu, do yetu.
Zote unaingia.
Zote unaingia. Unajua jao ni crowd. Na tuoneshane wase kubali.
Lakini tulisema jo, hata kama ni pesa, hii hapana, hii yake hatuchukui.
Si unachukua tu unakula tu. Imagine hiyo 10K.
Azia. Hivyo ndo tunauziangwa tu upuzi, nonsense. Naenda hapo tunapigwa Kiswahili, tunatoka hapo tukisema by the way tunafaa kumpatia time.
Hivyo hivyo Na jamaa si mbaya. Ni wanyama mzungu.
Huyu jamaa umesikia vile ameongea? Inakuanga hivyo nakwambia. Hase they are sweet talkers. Ataongea tu uone by the way ame make sense. Si ndo abaya.
Anza kutuambia mambo ya Singapore hapo.
Si ndo abaya, si ndo hatupatii msee nafasi ya kuperform. Tukimpatia nafasi hivi vile amesema, wala hizo vitu zitaenda through, but wapi? Wapi?
Lakini tuseme kama hii story ya SHA, yeye lazima kuwa pia alikuwa anakula. Tuacha si kutengeneza hiyo system yote, hii ya mahosi, lazima pia alikuwa anakula.
Yeah.
Hii mesi yote huwezi nyamaza huyu msee akifanya kitu kama hiki happen na wako job.
Yeah.
That means alikuwa na dish. No wonder huyu CS pia hizi guzo. Alikuwa anakulia pia hapo. So unapata hata si Duale.
CS ni nani? Duale.
Unapata hata after hii story yote anakuja anaambia watu ye tutafanya investigation, kila mtu atachukuliwa action nini nini. By next week ameleta sijui grassroots wa gani kutoka wapi.
Hiyo story imesaulika tu hivyo.
Hiyo story imeisha.
Yeah, inakwanga tu distraction.
So I think design wanakula hawezi fanya shit.
Yeah.
Manze alafu nikacheki wase wa bodaboda amewasha nini? Naitwaje Super Metro manze jo.
Mad.
Sasa nikashindwa hii idea ilitokanga wapi? Ati pakuwa na accident na msee wa boda amegongwa.
But they
Tunawasha gari. Na ever sijaona watu wa matatu wamewasha nduthi ndio ilikuwa makosa.
Imagine, na sa siku zote mtu wa nduthi ndo atakuwa makosa.
Yeah, mtu wa nduthi definitely.
Mtu wa nduthi atakuwa makosa throughout.
Mostly.
Like ase afuati sheria, alafu accident ikihappen they like wanachukua sheria ni saa accident imehappen, piga karao, pigia karao simu.
Yeah, makarao waka kama msee, I think huyu msee alidedi.
Yeah.
So insurance iko jo kulipwa na nini na nini.
Sasa akichoma gari.
Na mkichoma gari. Sasa tukienda kesi walichoma gari hata. So insurance tutalipa nini? Tutalipa gari, tutalipa huyu msee. So I think hiyo ni decision mbaya sana.
Ni mbaya by the way, wanafaa kuwa
I think inafaa ikuwe ni kuna accident ya makarao kujeni. Hii imehappen, imehappen. Aha, okay. Nyinyi mtalipa insurance na inakuwa cover.
I think wana behaving hivyo juu hakuna regulation ina deal na hizo motorbikes, ina control, cause utapata wengi wenyewe wana operate na hawana insurance, hawana license, ni kama tu goons.
Naona license. Mzee inakuwa ni mbaya sana.
Unacheki, yeah. So ikwangi fiti cause hata huyu mzee akikugonga nyuma especially, na kuna vile tu anaonea gari dogo, unacheki, Anaweza kuingia nyuma alafu ashuke, alafu unajua akishuka anafanya nini? Anapigia wenzake. Hiyo shimo anakuanga, "Oh, kujeni kuna msee amenigonga hapa."
Chiki wamekam.
So wanakuja hata hajui ni nini imehappen, wanakuja wanaanza.
Chiki sasa wamekam.
Kuna time fulani ilikuwa Thika Road, walikuwa na harass madam fulani hapo. Yeah, a while back.
Ah, okay, pia wakagonga hiyo gari na mawe place.
So eh,
Ah, nimecheki nichikio vida. But inakuwa ni mbaya sana.
mbaya si fiti.
Si tuende kwa police station. Na sijakataa kulipa mashit.
Yeah.
Gari iko na insurance na nini.
Yeah, accident ni accident.
Accident ni accident hapo.
So ikitokea jo kuchoma gari jo ama kupiga msee, haikuangi fiti.
Yeah.
Na by the way, I don't know why it's like that in Kenya.
Haikuangi fiti.
Accident ikihappen wasee wana resolve na kupigana. Cause
Na bado ujue kuna ile consequences ya accident itakuwa. Na mnataka tena tuchome gari ama tupigane.
yeah.
Na bado hii shit bado iko tu hapa.
Mi naonanga unacheki huku vile accidents zikihappen. Ah, msee anashuka tu ana assess damage, anapiga picha tu ana report.
Yeah, upload. Ama mwite makarao.
Cause wanajua insurance itafanya kazi yake, but sijui mtaani vile wasee wengi unapata maybe gari ina insurance, sijui nini, but accident buda umenigonga alafu vita inaanza kutembea, unaona?
Naanza vurugu.
It should not be like that as long as gari yako iko na insurance, yeah.
Gari iko na insurance, tuite makarao. Ama watu ushuku insurance hailipi. I think insurance hulipa.
Well, lipa, but it's a process. It's a process. Now, then they look for fine, small, small, minor details wapate reason ya kutokulipa.
Oh shit.
Yeah, mi nishaifanya accident na gari ya county. So nimeenda police niandikiwe ripoti ndio tulipwe. Of course, si nimedanganya. Nimesema ni hit and run, nimegongwa na msee na akaepa.
Kaepa.
So of course they know. So wakakuja wakaangalia gari vile akaona gari yangu ndo iko na rangi. So mi ndo niligonga.
Wewe ndio uligongana naye.
But hii ni serikali na serikali.
Ni county.
Yeah, county na serikali. So okay, wakaniandikia. Msee, acha niende kwa insurance. Nilichora barabara, nilichora vile hiyo accident ili happen.
Unafaa kuichora kuichora.
Wallahi ulikuwa wapi? Okay, chora nini? I don't know whether eventually, cause haikuwa anyway, haikuwa major issue, ilikuwa tu ni bumper, front bumper, side moja tu hapa karibu na headlight. Ndio ilikuwa headlight ime crack, ime crash na bumper tu ikabonya kiasi. So haikuwa kitu major sana.
Ah. Na hiyo kidogo hivyo anasumbua hivi.
Hiyo kidogo tu hivyo, okay, hiyo ni kitu ya county kutengeneza.
Sasa imagine kuingiwa vizuri.
Sasa hii nikifanya accident nilikuwa nimebeba I think how many hiyo kizungu wapi? Kulikuwa na function ya governor, so I was coming from the bank. Nilikuwa nimetoka kubeba pesa, kuchukua pesa.
Doka ngapi?
Zilikuwa do kadhaa.
Mamita.
Haikuwa imefika mita. Ni hii tu ya unaona vile hii unaita wasee then wanapewa pesa, but let's say I have a million.
Handouts. Ah.
So ni area fulani iko na sharp corners, kwa Subaru. Hii Subaru Forester hii iko na long nose. So yeah, naharakishwa. It's the first time napitia hiyo barabara, sijui ni hills, unaenda hivi.
So hiyo kumanuva manuva.
So yeah, so nimeenda nimepiga like 5 kilometers sijapatana na gari, so I assumed hii barabara it's not busy. So now cause ya kunegotiate hizo corners uko high speed, unapita ni kama unapita road katikati. Msee nikuja kupata na Nissan kwa corner, so ile kuiepa hivi kuja kuigonga hapa nyuma. Apparently hakuna kitu, haikufanya kitu, ni glass, one of the hizo windows ilishatter je impact. Kaka kando akaeka hapo kando, nini nini, shikeni thao nne kwendeni.
Ukachuna za gavana shikeni.
Tukachuna tu hapo na mzae, nilikuwa na admin, county admin. Ya tukalambisha thao nne. Sijui alisema tuliwapatia ngapi, akanilambisha yangu pia yeye akalamba akachukua yake.
Ah, bado mkaifline
Na tukaendelea.
penye mkachota zenyu ni za risk.
So yeah, sijui kama eventually but of course ilikuja kutengenezwa.
Ah,
But anyway, insurance Who take some time and they don't pay like supposed to be.
Who take some time. Na wanatafuta reason mbona tusilipe.
Gari yako ikipotea, hata kama ni mpya, ulikuwa umeweka alarm, ulikuwa umeweka sijui anti theft what, hizo vitu zote wanaangalia. So kama haina hizo vitu zote wanakata pesa, wanakata pesa. So gari tuseme ilikuwa ya 1.4, wanaweza end up kupatia like almost half of
Ay, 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 ay. The original amount. Shit.
Yeah, but depends anyway, but wanaangalianga vitu mob na sio rahisi.
Na kampuni.
It's not si system ina work fiti kama like here. Mse hata akona Land Cruiser 2024 anafanya accident, hata na pressure kuripoti tu, times inaachwa hapo, anaenda. Jaji iko na insurance, kesho atakuwa na ingine.
Anaishia chukueni hiyo gari. Manze jo kwa
Yeah, so
ah. Unajua Chikubu wa 28 years mwenye aliosha betting company 11M.
Betika, yeah, wacha atandikwe.
Aya, ilikuwa Betika.
Yeah, ilikuwa Betika.
Wako na 11M mahali.
Wako na 11M na ukishinda anakwambia mlishinda watu wengi sana, wanakuwekea 800.
Shit. Guy, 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 guy.
Waoshwe wakwende huko.
Kumbe Betika ndio hailipangi mabets vile ina nini.
Hailipangi, hailipangi vizuri, si kama SportPesa ni instant pay.
Ah. Ndo yako unajua umekula umekula.
SportPesa hata ukishinda 100 million atakupiga hapo hapo.
Ai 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 ai.
But Betika, wameanikwa sana X na wasee.
No wonder wanaoshwa. Ah.
Unapiga motbet yako hapo ya tuseme 10 teams, umeweka stake fit, umekula kaa gri like half a million. Game moja wanapoteza. Sikia hii game haikuchezwa, sijui game haikuwa kwa slip yako.
Inaenda missing up.
Zina wanakuanga na ukora mingi sana.
Ah, so pia wanatafuta reason mbona wasikulipe.
Yeah.
Eh, shit.
Wewe hujui kwa nini nilikwambia tuame?
No, ndio ninaona siku hizi pia
Hukujiuliza kwa nini? Juu tutapiga big win hapa wano.
tashinda hiyo jackpot waanze kutuambia ati tukuweka timu moja.
Tashinda jackpot waanze kutuambia tulishinda se
Wase 200.
dao moja.
Eh, ah, kila mtu apata so 8.
So tukigawanyisha kila mtu anapata so 8.
Ah, no wonder wanagongo jo.
Yeah.
Kijana alikuwa ameosha 11M vizuri.
Nakwambia hivyo ndo ufanya. This is what I do, eh?
Ah, anaambia DCI, "This is what I do." DCI walikuwa yani hata kwanza kupata amweka pingu. Wanamuuliza tu maswali. Bwana ambe, "This is what I do."
Yeah.
Manze, but ukicheki hiyo keja huyo boy, manze macomp. Hiyo big ziko curved screen. Unacheki yenyewe msee, this is what you do. Na my equipment, my electronic equipment. Sasa hiyo yeye anasema hata ni stuff nilitengeneza nilikuwa na test.
Alikuwa na test.
Intention haikuwa wizi. Hii ni testing.
Yeah.
Baadaye nikasema na ni drop out ujue. Hakumaliza kampo. Manze na anaishi Tatu City. Akasema huyu lazima pia na hapa nje amewaosha.
Walai.
Lazima ikuwe hii si ya kwanza. Siwezi jaribu 11 AM ya kwanza.
Yeah.
Maybe pia amekuwa kipiga jirani ama nini. Watu hata notice mkishangaa du imeenda.
Yeah.
Na wagonga. Eh, Tatu City unachikia naishi fiti hizo ma apartments.
Hiyo maska naitambua iko fiti hiyo area.
Eh. So hata nikashindwa hii 11M aliipiga na kakaa tu. Hata kuchange location. Si una mama. Juu alimpata tu kwa keja, nikaa knock kwa mlango unafungua, eh, niache ni DCI.
Oh, kujeni.
Eh.
Mnadaiaje?
Ah, mi ningekuwa nishatoka, nishaingia country ingine kidogo. Ni zipige nione Kenya kumetulia, acha nirudi tena. Baadaye alikuwa amewasha 11. Baadaye hiyo ni kuoneshana Ibubu anaweza iba hii do hivi.
Yeah.
Hata hafai kushikwa. Ni aje sawa. Chenye ulifanya ni protect service.
Yeah.
Na unampea job, mlipe fiti.
By the way.
That's it. Hii stuff ya venye tulikuwa free education. Watu walisoma sana na hakuna job. Nyinyi mmekatalia kwa majob na hamtaki ku advance hizi masystem. Hizi system mzee utawaona.
Yeah.